Hapa mtaani kila mtoto ana mtoto.
Kila mtoto kivipi? Sijaelewa.
Yaani mtoto wako wa kiume ana miaka 16 kama mimi nimemtia mimba mjirani.
Wa kike wa kiume? Kweli?
Mama unalea mtoto na unalea yule baba na yule mama yule mtoto.
Wote watatu.
Wote wadogo wadogo mama yangu.
Kweli?
Tunacheza vikoba sio ukanunue sofa unakaza kuwalea watoto ambao yaani kwanza si wanajua mimba mchezo.
Eti eh?
Yaani mchezo wa kutia na mimba mtaani umekuwa kama fasheni.
Wana tabia mbaya watoto wenu.
Hebu unaambia mtoto miaka 17 wewe kumtia mimba mtoto wa miaka 15 eh?
Ashaanza mapenzi.
Hebu niambie wote hao ni wakulelewa nyumbani kunywa uji vizuri na ugali wakashiba.
Bado wanatakiwa bado.
Eh? Eh? Kwanza hivi kwanza kuna kipindi hichi kina matatizo gani? Si wazee sasa hivi tunaogopa kuzaa ovyo. Wao wana kama fasheni. Tena mtoto hivi akaniambia anajibinua gaifi.
Mtoto wa kike
Omba Mungu alazwe ilogoko utasema itakukanda tope.
akilazwa hospitali
Kwa kipigwa kwa kwenda kujifungua.
eh.
Tope ntiza hiyo nguo ya ndani plastiki kwa mgongoni yenyewe na nyingine utasema pensi.
Wamechafuka kweli?
Yaani wewe ndio ubebe viguo kwa yule mtoto.
We,
Yaani imekuwa tabia kwa watu wana, jamani watoto wanapenda kubeba mimba.
wana tabia mbaya,
Tena wa kiume naona kama fashina wakatai. Mpaka sasa anamfundisha mwana ukataa wewe majukumu yakatai hayo. Kwa nini unakubali una kama fasheni?
kubeba ujauzito wanaona fashion.
Yaani kama mimba yako yeye kwangu mama ya kwangu. Huduma mbio. Eh?
Kwa hiyo inabidi ulee wewe.
Unalia wewe.
Kwa hiyo unalea mjukuu, unalea mwanao na unalea mkwe.
Unamlea mjukuu na ule mama nashukuru mwanavyopewa mimba kwa sababu anakuletea majukumu yeye. Unamlea ule mjukuu na ule bube na ule mtoto. Umempa supu ule mkwe, yule baba ile anavizia supu anywe. Kwa anakunywa supu ule baba mwenye mtoto na ule mama wote wanakunywa supu. We mtihani we. Hawajielewi. Kazi kucheza dance.
Wakina nani?
Huyo mwanao, wewe mwanetu.
Anacheza dansi?
Ije mishindano ya barabarani huko akacheze atunzwe ndio aje kumpa mke. Mimi kwa kwani mimba fashion jamani, kila mtu azae mji huu.
Eti jamani.
We huna kazi, unamtiaje mtu mimba?
Anatafuta balaa tu.
Unatafutia balaa sisi tukatukane leba, mtu nampika mzazi, mzazi kavaa dela lieleweke ovyo ovyo tu kwa sababu gani?